Ya kupokezana vijiti ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA jana usiku kutoka Botswana, ambapo Kenya ilishiriki katika mashindano ya kupokezana vijiti. Kenya tayari imefuzu mashindano ya dunia mwaka 2027 ambayo yataandaliwa nchini China mnamo mwezi Septemba mwaka 2027. Ripota wetu wa michezo Boniface Kimanzi alifuatilia timu hiyo, hii hapa taarifa yake. Tazama.
Kikosi cha Kenya kilitua katika uwanja wa kimataifa JKIA jana jioni baada ya kuandikisha historia ya kitaifa na ya Afrika katika mashindano ya kupokezana kijiti yaliyofanyika nchini Botswana.
Mercy Oketch is also part of this team, posting some of the best 400 meters, 49 seconds to be 50 seconds to be precise, and it's still early in the time.
We as Kenyans, we are so proud of ourselves kwa sababu tulijikaza because that's a global event.
Timu hiyo ya Kenya ilikaribishwa kwa anjam, mbwembwe, shangwe na deremo na wacheza densi ambao waliojifunga vilemba viuno mbalimbali ili kuwafurahisha wanariadha hao.
Still tuta fight. Tuta fight. Ndio tuna fight tukijua tutapata hiyo medal. Na lazima tutakuja one day na medal na si bali iko hivi tu karibuni.
Timu hiyo tayari imefuzu katika mashindano ya dunia ya kupokezana kijiti ambayo yatakuwa yanaandaliwa nchini Uchina mnamo mwezi Septemba mwaka 2027.
We came back with an African record and 3 national records.
Mercy Oketch, George Mutinda, Mercy Chebet na Kevin Kiprotich Tonui walifuzu kwenye mbio za dunia kwa kuandikisha rekodi ya kukimbia muda wa dakika 3 sekunde 9.87.
We are very happy. Most of the relays we have qualified for World Championship 2027. So we are still coming and we will be back strong.
Aidha, bingwa wa dunia kwenye mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala pia alishiriki katika mashindano haya.
Peleka timu nyingi sana kwenda World Championship, and the more tunazidi kuendelea, the more tuna improve. So I think matayarisho kupitia chama cha riadha huwa inatupea ample time ya kufanya matayarisho yetu katika hii championship.
Tulifanya kwa uwezo wetu, lakini tunafurahia, tunajivunia tulikuja na Africa record, another national record kwa 4x4 mixed relay.
Huku nchi ya Kenya ikiendelea kutambulika duniani kutokana na ubabe kwenye mbio za riadha, wanariadha wengi wanaendelea kuweka rekodi mbalimbali ili kuhakikisha kuwa bendera ya Kenya imepeperushwa duniani kote.
Mimi binafsi nashukuru kwanza kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupokewa hivi vizuri and I feel so proud. Huwa napigia wengine makofi wakikuwa welcome nyumbani, lakini sisi leo tumepigiwa, so tunafurahi sana kwa sababu Wakenya wana appreciate chenye tulifanya kule.
Boniface Kimanzi, TV47.
Asante sana Boniface Kimanzi kwa